Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14 na wa 15 tutasoma. Neno la Mungu linasema, na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Nitarudia. Na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Na kama tukijua kwamba atusikia tuombacho chote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Tutakuwa tunajifunza kwa ufupi sana kichwa cha somo kinachosema ya kwamba uhalisia wa maisha ya wokovu. Uhalisia wa maisha ya wokovu. Nitafundisha mambo machache alafu baada hapo tutaenda kuomba. Nianze kwa kusema kwamba mara nyingi zaidi katika ulimwengu huu ambao tunaoishi, kila mahali ukienda, kila kanisa na kila dhehebu, watu wanasema ya kwamba tumeokoka, tunampenda Yesu. Na kila mtu ambaye huwaga anasimama kanisani, huwaga ni mara chache sana mimi huwaga naona mtu anasimama anasema sijaokoka, ninataka kuokoka. Mara nyingi zaidi kila mtu anayesimama kanisani huwaga anasema ya kwamba nimeokoka, nampenda Yesu. Na kila mahali mtu akienda kujitambulisha anasema nimeokoka, nampenda Yesu. Lakini swala la wokovu niseme kwamba ni swala la mtu binafsi na Mungu, kwa sababu ukiisoma vizuri maandiko na ukiisoma Biblia tangu kitabu cha Mwanzo, makusudi makuu ya Mungu ya kumuumba mwanadamu, alimweka duniani aweze kumiliki na kutawala. Lakini mbali na kumweka duniani amiliki na kutawala, jambo ambalo Mungu pia aliliweka kwa mwanadamu kama la msingi sana, Mungu aliweka maisha ya kwamba huyu mwanadamu aweze kushirikiana na Mungu kwenye maisha yake. Yaani Adamu hakuwekwa kwenye bustani ya Edeni aishi kama anavyotaka, aishi kama alivyokusudia mwenyewe. Lakini Mungu alimweka katika ile bustani ili kwamba aweze kushirikiana na Mungu. Yaani yale maisha ambayo Adamu alikuwa anaishi yalikuwa ni maisha ya kushirikiana na Mungu, kwa maana ya kwamba kila ambacho Adamu alikuwa anakifanya alikuwa anamshirikisha Mungu, na kitu ambacho Mungu alitamani kufanya duniani alimshirikisha kwanza Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ambavyo maisha yetu yalivyo kwenye uhalisia wa wokovu. Kuna mambo machache hapo chini nitazungumza ambayo yanaonyesha uhalisia wa maisha ya wokovu. Ndivyo ambavyo Mungu maisha ambayo aliyekusudia tangu mwanzo, yaani kabla ya anguko, Mungu alikusudia kwamba huyu mwanadamu aishi maisha ya kushirikiana na Mungu. Yaani kwamba lolote ambalo Mungu alitamani alifanye duniani alimuuliza kwanza mwanadamu, na lolote ambalo mwanadamu alitamani alifanye duniani alitakiwa amuulize kwanza Mungu. Sasa kwa sababu ya anguko au kwa sababu ya mwanadamu kumkosea Mungu, tukaingia kwenye hali ya mwanadamu kuishi kama vile ambavyo anavyotaka yeye. Na unajua wakati Adamu amekosea pale bustani ya Edeni, wanasema kwamba alipoteza sura ya Mungu ndani. Yaani kila ambacho Mungu alikiweka ndani kiliondoka. Japokuwa kisiolojia au kwa elimu ya Biblia hakikuondoka chote, kwa sababu hata mwenye dhambi huwaga anajua kwamba kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe wakati ukiwa hujaokoka ulikuwa unajua kuna nani? Kuna Mungu. Japokuwa mtu anaweza asiokoke na asikubali imani ya kuokoka, lakini anajua kabisa ya kwamba kuna nani? Kuna Mungu. Hiyo inathibitisha, inaonyesha ya kwamba ile sura ya Mungu kwa mwanadamu haikuondoka 100%. Kuna vitu vilibaki ndani yake. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu tu ya hayo mapungufu, mwanadamu alikuwa anaishi kwa kujitawala. Sasa ili Mungu aweze kuturudisha hapo kwenye ule ukamilifu wa kutembea na Mungu kama inavyotakiwa, ilibidi Yesu aje afe msalabani. Na baada ya Yesu kuja kufa msalabani, unajua Yesu alikuja akaishi duniani, alichukua mwili. Maisha ambayo Yesu aliishi ndio tunatakiwa tuishi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hivi, kama umesoma vizuri Injili zile nne, unajua Agano Jipya tunasema hivi, Agano Jipya ni agano la Bwana wetu Yesu nani? Kristo. Yaani Agano Jipya lote linaongea habari za mtu mmoja anaitwa nani? Yesu. Zile injili nne zote, injili ya Mathayo, injili ya Marko, ya Luka na ya Yohana, zote zinaongelea maisha ya nani? Ya Yesu. Lakini kitabu cha Matendo kusogea hivi mpaka kitabu cha Ufunuo, vyote vinatoa tafsiri ya injili nne. Bwana Yesu asifiwe. Yaani maelezo yote ambayo unayasomaga huko kwenye nyaraka yote yanaelezea injili ngapi? Nne. Na ambapo injili nne zimeongea maisha ya nani? Ya Yesu. Kwa kifupi, Agano Jipya lote linaongelea maisha ya nani? Ya Yesu. Na sisi ambao tumeokoka, kwa sababu Mwokozi ni Yesu, maisha ambayo Yesu alitakiwa, yani aliyoishi duniani. Unajua Yesu alipokuja duniani, alipochukua mwili, hakuja tu kuchukua mwili kwa ajili ya kutuokoa, lakini jambo lingine Yesu ambalo alikuwa analifanya, alikuwa anaishi maisha kutuonyesha kwamba maisha yapi tunatakiwa tuishi. Yaani kwa maisha ya Yesu. Ndiyo maana ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka wa 30, anasema hivi: njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Halafu ukiendelea pale mstari wa 29 anasema ya kwamba tuje kwake tujifunze. Naomba nilisome hilo andiko ili nisije nikalikosea. Mathayo 11 mstari wa 28 anasema hivi, 28, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. 29, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Yesu anatuagiza ya kwamba tujifunze kutoka kwake, alafu baada ya pale tuivae nira yake. Alafu anasema hivi, nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Sasa mara nyingi zaidi, watu wa Mungu nisikilizeni, kuna kauli hii ambayo tuliookoka huwaga tunaisema mara nyingi. Huwaga tunasema hivi, kwenda mbinguni ni vigumu sana. Ni kweli kabisa, Biblia imeandika, imesema hivi, njia iendayo mbinguni ni nyembamba, tena imesonga, afu waionao ni wachache. Ila mimi nataka nikwambie hivi, kwenda mbinguni, pamoja na kwamba Biblia imesema hivyo, kuna wepesi endapo ukiamua kuishi maisha halisia ya wokovu. Lakini ukiishi maisha feki ya wokovu, ndipo ambapo hapo inapoonekana kwenda mbinguni inakuwa ni vigumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Sasa kwa sababu Yesu alikufa msalabani, baada pale akatuokoa. Baadaye sisi tunaishi kwenye maisha ya wokovu na tunajifunza kutoka kwa Yesu. Sasa kama Yesu aliyetuokoa, haya maisha ya wokovu yana uhalisia gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukaulizwa swali wewe uliyeokoka ukatoka mtaani, mtu akakuuliza hivi, wewe umeokoka? Ndio. Nionyeshe uhalisia wa kuokoka kwako. Unaweza ukatoa mifano gani? Eti Zakayo, wewe ukiulizwa hivi umeokoka ukasema ndio. Mtu akakwambia hivi, nionyeshe uhalisia wa kuokoka, unaweza ukatoa jambo gani mfano? Tusaidiane wapendwa. Mfano mmoja tu. Matendo. Matendo kivipi yani? Matendo kwa maana ya kwamba yanatofautiana na watu walioko nje. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maajabu ya Biblia ni haya. Maajabu ya Biblia yapo hivi. Pamoja na kwamba hiyo ni mojawapo ya nani, nitahitaji huku chini ya kitu kinachoonyesha uhalisia wa wokovu. Biblia maajabu yake kwenye Agano Jipya imesema hivi, mawazo ambayo mtu anayawaza kibiblia kwenye Agano Jipya ni tendo tu ambalo halijadhihirika. Bwana Yesu asifiwe. Yaani uhalisia wetu wa wokovu hauanzii tu kwenye matendo, lakini isipokuwa unajua ipo hivi, matendo ambayo sisi huwaga tunatenda huwaga ni uthibitisho wa kile kilichoko wapi? Ndani. Yaani wewe ukiwa unatenda matendo kinyume na vile ambavyo ulivyo ndani, wewe ni mnafiki.
Ndivyo ambavyo Biblia imeandika. Yaani hivi, kila ambacho unachokifanya inabidi kiwe kinathibitisha ule uhalisia wa nini? Wa ndani kwako kuna nini? Mfano, unajua mara nyingi, unajua sasa hivi wanafiki ni wengi. Unaweza ukakaa na mtu akakusalimia tu vizuri, Bwana Yesu asifiwe, mpendwa, ninakupenda sana, ninakuombea. Ila ukweli hajawahi kukuombea hata siku hii. Hajawahi kukuombea. Na mnaweza mkaongea akakwambia hivyo nakupenda, ila mkipishana baada ya hatua mbili anaanza kukusema vibaya. Sasa matendo ya kwetu sisi inabidi iwe uthibitisho wa kile kilichoko wapi? Ndani. Yaani mimi nikikwambia hivi ninakupenda, ninakuombea, inabidi kweli nithibitishe kwamba huwaga nina muda wa kufanya nini? Wa kukuombea. Lakini iwe ni kweli kabisa kutoka ndani ya moyo, niwe ninakupenda, sio kwa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mimi ninashangaa sana kwenye kizazi hiki. Ninashangaa sana. Nashangaa kwa sababu mimi wakati sijaokoka, nilipokuja kuokoka yaani kitu ambacho mimi nilikuwa ninajua moyoni, yaani ukiokoka, yaani unakuwa mkweli ya asilimia zote 100, wala upindishi chochote. Ila sasa cha ajabu nilichokikuta kwenye wokovu, nikaja nikasoma na maandiko nikasema ni kwa nini Yesu alisema njia ni nyembamba. Mtu anaweza akawa ameokoka vizuri, amejaa na Roho Mtakatifu, ila ni mnafiki. Anaweza akaongea jambo kumbe anachomaanisha ni kingine. Nimeshangaa kabisa kupitiliza kuona mpaka baadhi ya watumishi sehemu tofauti tofauti ni wanafiki. Unajua unaweza ukakutana na mtu akakwambia hivi, mtumishi wa Bwana nakuheshimu sana, naipenda sana huduma yako. Ila mkipishana sasa hivi anasema huyu na yeye anajifanya. Wapo wengi tu, hata humu wapo. Bwana Yesu asifiwe. Wapo. Alafu unajua wewe ukificha jambo ndani ya moyo, mara nyingi Mungu huwaga anasema. Hata kama Mungu asiposema, kuna siku tu atasababisha tukio, tabia ya mtu alionayo ijulikane. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mara nyingi zaidi mtu mimi akisema ya kwamba akanisifia akafanyeje, tukaongea vizuri, lakini baada ya pale akawa mnafiki. Hata kama angefichaje, kuna siku nitajua tu. Kuna wakati mwingine unaweza ukawa unaongea tu, ninajua ya kwamba wewe unanidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wa Mungu, inabidi matendo yetu iwe ni uthibitisho wa kile kilichoko wapi? Ndani. Kama kuna jambo hujalielewa, ni afadhali tu ukamwambia mtu. Au kuna mahali umejikwaa, ni afadhali mtu ukamwambia. Mfano mwepesi kabisa ambao kabla sijazungumza mambo machache nizungumze mfano wa mwisho. Mojawapo ya mambo ambayo kwenye kanisa la Mungu yanasababisha niseme ya kwamba tusielewane muda mwingine na mambo yasiende vizuri, ni niseme ya kwamba sasa sijui Kiswahili chake kinaitwaje. Kiswahili chake labda nitumie kuhisi. Sasa Waingereza wanatumia neno moja inaitwa kuassume, kuhisi. Yaani hivi ninaweza nikahubiri hapa nikaongea jambo fulani, baada ya pale vile ambavyo mimi nilikuwa ninafundisha wewe ukaelewa tofauti na vile ambavyo mimi nilikuwa ninamaanisha. Sasa baada ya pale wewe ukaanza kusema kinyume na kile ambacho mimi nilikuwa ninafanya nini? Ninamaanisha. Sasa kama kuna mahali mfano mtu akisimama akihubiri, kama kuna mahali wewe umehisi mbona kama amekosea, mbona kama sijamuelewa, ili wewe ukae salamu usiwe na unafiki, muitu muulize. Bwana Yesu asifiwe. Muulize. Ukimuuliza atakwambia aidha kweli alikosea au wewe ulielewa tofauti na kila ambacho alikuwa anafanya nini? Anafundisha. Sasa changamoto, unaweza ukasema jambo, baada ya pale mtu akaashumu au akatafsiri tofauti na kile ambacho ulikuwa unamaanisha. Sasa tendo la kutafsiri tofauti na kile ambacho ulikuwa unamaanisha huwaga linazaa unafiki. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya maisha ya wokovu ambayo Yesu ametuokoa ni halisi, ni halisi kabisa. Na naomba nizungumze mambo kama sio matatu ni manne ambayo yanaonyesha uhalisia wa maisha ya wokovu. Na nikimaliza mambo hayo kuyazungumza, tutakuwa tunamaliza. Baada ya hapo tutamshukuru Mungu.
Naomba nizungumze mambo matatu peke yake, alafu kama siku nyingine tukipata neema tutaongea. Nizungumze mambo matatu yanayoonyesha uhalisia wa wokovu. Wokovu ni halisi kwenye maisha yetu, sio kitu cha kuhisi au cha kubuni, ni halisi. Sasa ili nikuonyeshe wokovu ni halisi, naomba nitumie mambo matatu tu kwa siku ya leo, japokuwa yapo mengi. Jambo la kwanza linaloonyesha ya kwamba maisha ya wokovu ni halisi kwako wewe, sasa wewe unajipima. Jambo la kwanza ni kutubu dhambi na kuziacha. Ni kutubu dhambi na kuziacha. Watu wa Mungu, kabla ya anguko, yani kabla Adamu hajaingia kumkosea Mungu, Adamu alikuwa anaishi maisha makamilifu ambayo ndani yake hayana dhambi. Lakini baada ya Adamu kuanguka, akaingia kwenye kuanza kuishi maisha kinyume na Mungu. Lakini Yesu anapokuja, anapokufa msalabani, Yesu anatangaza neno moja la ajabu sana. Ukisoma kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 30, wakati Yesu anahitimisha kazi yake ya msalaba, anamalizia kwa kusema neno moja, anasema hivi, imekwisha. Sasa Yesu anaposema imekwisha, kuna mambo ambayo yaliisha pale msalabani kumuhusu yeye, lakini kuna mambo ambayo sisi kwetu yanabaki kama wajibu. Sasa lile tendo la Yesu kusema imekwisha, kuna watu wametafsiri vibaya mpaka wakaingiza mambo ambayo hayatakiwi kwenye wokovu. Mojawapo ya mambo mepesi tu, mfano kwamba Yesu aliposema imekwisha alimaanisha hivi, imekwisha kwa maana ya kwamba yeye ameteseka na baada ya pale amepigwa kwa ajili ya wanadamu, kwa hiyo msamaha wa dhambi umepatikana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu msamaha wa dhambi umepatikana, maana yake kumbe kila anayemwendea Mungu anasamehewa dhambi zake. Baada ya pale dhambi zake zinafutwa kabisa, wala hazipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukimwendea Mungu ukitubu dhambi, baada ya pale ukaziacha, Mungu zile dhambi zako zote anazifuta, hakumbuki tena. Ndiyo maana ni makosa wewe kwa ambaye uliyeokoka, baada ya kuokoka, baada ya pale umetubu dhambi umeziacha, baada ya pale umeendelea kwenye wokovu na kuwa tubu kila siku kwa ajili ya mambo ya nyuma, ya kwamba Mungu nisamehe, nilikukoseaga sana kipindi kile. Wewe ukitubu mara moja dhambi zako zimefanya nini? Tatizo endapo wewe utaendelea kutenda nini? Dhambi. Lakini kama umeacha, dhambi zako zimefutwa. Na huo ndio uhalisia wa maisha ya wokovu. Kila anayemjia Mungu anatubu dhambi na kuziacha, na anapoziacha dhambi zake zote zinafutwa, zinakuwa hazipo tena. Ndio maana kuna fundisho moja halipo sahihi kwenye maisha ya wokovu. Fundisho hilo linaitwa kutubu kwa ajili ya laana za mababu na mabibi. Yaani wewe umeokoka na upo kwenye wokovu, baada ya pale unaanza kuomba maombi, unasema ya kwamba yani uishaokoka, alafu unasema hivi, naomba maombi, navunja laana za ukoo, za babu yangu, za bibi yangu, na za shangazi, na za nani. Hilo ni kosa. Hayo sio maombi sahihi kibibilia. Sio sahihi kwa sababu gani? Wewe ukiokoka, jambo la kwanza, si umetubu dhambi, si ndio? Ukaziacha. Kwenye nitakuja nikipata nafasi nitafundisha mambo 9 yaliyopo kwenye wokovu. Kuna mambo matatu anafanya mwanadamu, kuna mambo matatu anafanya Mungu, kuna mambo matatu Mungu na mwanadamu wanashirikiana. Hapo nadhani ndio tutaelewana vizuri kwamba kuokoka ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ukisha kuokoka, kuna mambo Mungu anafanya kwenye maisha yako. Mojawapo ya mambo ambayo Mungu anafanya kwenye maisha yako, moja, anakuhesabia haki. Lakini mbili, anakufanya upya. Halafu tatu, anakuingiza kwenye familia ya Mungu. Na nne, anakutakasa. Maana yake kumbe wewe ukitubu dhambi, kukutakasa maana yake Mungu anakufutia dhambi. Hapo anakuhesabia wewe ni mwenye haki. Halafu baada ya hapo anakuingiza kwenye familia ya Mungu, kwa maana ya kwamba unaanza kuitwa mtoto wa Mungu. Ndio maana ukisoma Injili hii ya waraka huu wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, ukianzia mstari wa kwanza na kuendelea, anasema hivi, tazama kwa jinsi gani ambavyo Mungu ametupenda, halafu baada ya pale akatufanya tuitwe watoto wa nani? Wa Mungu. Alafu anasema hivi, na ndivyo tuli.
Tulivyo. Hapa anasema bado haijadhihirika bado, maana ile siku tutakapomwona Yesu ndipo tutafanana naye. Maana yake sasa hivi sisi ni watoto wa Mungu na ndivyo tulivyo. Kwa hiyo jambo linalothibitisha ya kwamba haya maisha ya wokovu ni halisi ni wewe unapotubu dhambi na kuziacha. Baada ya pale Mungu anafuta dhambi zako wala zinakuwa hazipo tena. Lakini Mungu ili afute dhambi zako zisiwepo tena, inabidi wewe utubu dhambi, baada ya pale uziache, usiendelee kuzitenda. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kama ulikuwaga muongo unaacha kabisa uongo. Kama ulikuwa mbea unaacha kabisa umbea. Kama ulikuwa una hasira unaacha kabisa hasira. Ukisha kutubu hivyo ukaacha, baada pale Mungu anafuta kabisa dhambi hazipo. Ndiyo maana waliookoka kibiblia ni sahihi kuitwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Si tunasemaga ya kwamba ili tuingie mbinguni tunahitaji utakatifu. Lakini sasa hivi kwa sababu watu wanapenda kuishi kwa kujichanganya changanya, ukishasema tu kanisani ya kwamba tunaelewana watakatifu wa Bwana, watu wananyamaza kimya. Wanasema unajiinua, hamna mtakatifu, mtakatifu ni Mungu. Ni kweli Mungu ni nani? Ni mtakatifu, lakini Biblia imethibitisha waliookoka kwenye Zaburi 16:3. Zaburi 16:3 anazungumza, anasema ya kwamba watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, tena ndio wanaopendezwa nao. Kwa kumbe maana yake duniani kuna watakatifu waliotubu dhambi na kuziacha. Kwa hiyo watu wa Mungu, ili tuthibitishe ya kwamba sisi maisha yetu ya wokovu ni halisi, ni lazima tutubu dhambi na kuziacha, na zinafutwa kabisa. Ila endapo wewe kama umetubu dhambi na bado hujaiacha, kwako wokovu unakuwa sio halisi. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili linaloonyesha maisha ya wokovu ni halisi. Jambo la pili linaloonyesha maisha ya wokovu ni halisi ni kushika amri za Mungu. Ni kushika amri za Mungu. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 3 mpaka wa 6. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:3 mpaka 6. Anasema hivi: na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake. Yeye asemaye nimemjua, wala hazishiki amri zake, ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Lakini yeye alishikaye neno lake, katika huyo upendo wa Mungu umekamilika kweli kweli. Katika hili twajua ya kuwa tumo ndani yake. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake, imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Maana yake kumbe uhalisia wetu wa wokovu tunapotubu dhambi na kuziacha, jambo la pili ambalo inabidi tulifate ni kushika amri za nani? Za Mungu. Kushika amri za Mungu kwa maana ya kwamba kutenda yale yote ambayo Biblia imetuagiza. Wewe ukitenda mambo ambayo Biblia imekuagiza, wokovu kwako unakuwa halisi. Unajua watu wa Mungu, Mungu ni halisi. Mungu sio hadisi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, unajua Biblia sio kitabu cha hadithi kama vitabu vingine. Biblia ni kitabu cha tofauti. Na Mungu ni halisi. Ni halisi kwa maana ya kwamba kama vile ambavyo wewe unavyoonekana hivi, na Mungu anaonekana. Anaongea na watu, anasema na watu, anawaongoza watu, anawabariki watu. Mungu ni halisi, ni tofauti na vitu vingine. Unajua mimi huwaga natamani vile viwango vile ambavyo unatembea na Mungu mpaka inafika sehemu kila jambo unalolifanya Mungu anakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu kwenye Biblia walitembea na Mungu mpaka ikafika sehemu kila jambo ambalo walikuwa wanalifanya Mungu alikuwa pamoja na wao. Hata kama dunia ilipogeuka haikuwaelewa, lakini wao walikuwa wanamsikia Mungu na waliendelea mbele. Mojawapo ya watu wa ajabu kwenye Biblia ambao Mungu alikuwa ni halisi alikuwa ni Paulo. Paulo ameokoka akitokea kuwapiga hao waliookoka. Akaokoka, akaanza kutembea na Mungu, akashika maagizo ya Mungu mpaka ikafika sehemu wakachukua mawe Wakampiga piga, wakahakikisha amekufa. Baadaye wanafunzi wake wakampepea, upepo ukapepea, akainuka usiku. Alipoinuka Yesu akamwambia ya kwamba usiogope, mimi niko pamoja na wewe, hakuna atakaye kuua. Unatakiwa nihubiri mji huu mpaka wanielewe. Yaani alikuwa tayari kutii hilo agizo la Yesu kiasi kwamba alisema hivi, mimi sihesabu maisha yangu kwa chochote, nipo tayari hata kufa, ila tu nitimilize ule wito ambao Mungu amenipa. Maana yake alikuwa tayari kushika maagizo ya Mungu kwa lolote lile. Sasa hivi watu wa Mungu tumekuwa niseme kwamba na wanatumia lugha ya Kiingereza wanasema excuse, yaani visababu vingi vingi vya kuacha kushika maagizo ya Mungu. Mojawapo ya vitu ambavyo watu wanajiwekea visababu sababu sio sahihi sana. Wanasema hivi, mwanadamu ni dhaifu, hakuna mtu aliye mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hayo mambo yakitafsiriwa vibaya yanaleta imani potofu, yanaleta imani potofu. Of course hamna mwanadamu aliyeishi duniani bila kutenda dhambi, kwa mjibu wa Biblia. Biblia inasema hivi, kwa sababu ya kosa kwanza la Adamu tu, kosa la Adamu, wote wamehesabiwa wametenda nini? Dhambi. Lakini pamoja na hayo yote, sisi tunapookoka, yale tuliyoyatenda nyuma Mungu huwaga anayafuta. Baada ya pale tunakuwa kama vile tumeanza, yani tunakuwa tumeanza upya, nisiseme kama vile, tunakuwa tumeanza upya. Yale yote yanasahauliwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi watu wa Mungu tunatakiwa tushike sheria za Mungu kiasi kwamba hamna lolote ambalo linaweza kuturudisha nyuma, na hapo ndipo maisha yetu ya wokovu yatakuwa halisi. Wewe unapotubu dhambi na kuziacha, baada ya pale ukawa unashika maagizo ya Mungu pasipo kubabaishwa na chochote, hapo ndipo Mungu utakapomwona kwako ni halisi. Unajua unatakiwa ushike maagizo ya Mungu, ukubali lolote lile liwalo na liwe. Unajua ukitembea na Mungu kuna mahali tu panafikaga watu wanaacha kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza ukaanza vizuri, watu wote wanakupigia makofi, wanakushangilia, ila ninakuhakikishia kuna mahali tu ukifika na Mungu lazima kuna baadhi ya watu wasikuelewe. Na of course sio lazima watu wote wakuelewe. Kwani Yesu alimuelewa wote? Hata kama Yesu hakumuelewa wote, mimi ni nani? Mimi najuaga kuna muda mwingine unaweza ukafundisha kanisani ukamaliza kabisa na umesikia amani ya kutosha ya Mungu, na Mungu ni mwingi na uwepo wa Mungu umeshuka, lakini kuna watu hawajakuelewa na wanakupinga. Wapo tu hao hawaishaji. Bwana Yesu asifiwe. Hao wapo tu hawaishaji. Na kuna wengine unaweza ukamaliza kuhubiri hivi, baada pale akaenda akaitisha kikundi chake, akaanza kuwashawishi kinyume na vile ulivyohubiri. Hao wapo tu wengi sana. Alafu mimi sasa nasikitikaga sana kwa sababu unajua mara nyingi mimi nikihubirigi huwaga sipendi sana kutumia mifano ya kawaida. Mara nyingi huwaga nafundisha niseme kile ambacho Biblia imesema. Hasa mara nyingi mtu mimi nikifundisha, baada ya pale akatoka nje akakusanya watu akaanza kunijadili, ninampa pole kwa sababu kile ninachoongea cha kwanza mimi naongea cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Halafu cha pili, Mungu anakuwa amenipa ujumbe kwa wakati huo. Na cha tatu, nina agizo la Mungu. Kuna siku inabidi nije niongee Jumapili wito ambao Mungu amenipa, ili muda mwingine watu waweze kunielewa. Kuna muda mwingine unaweza ukawa unaongea mambo watu hawakuelewi kwa sababu hawajui nini Mungu amekupa. Bwana Yesu asifiwe. Inabidi kuna Jumapili moja nije niongee wito gani Mungu amenipa. Na wito ambao mmojawapo tu ya wito mwepesi ambao Mungu amenipa, kuna siku nitaongea. Aliniambia akasema hivi, kanisa la Tanzania tunakoelekea linaenda kugeuka linakuwa la kifedha, ila wewe nimekupa nguvu ya kukemea. Kwa wito wa kwanza ambao mimi nimepewa ni wa kukemea. Yaani kila ambacho kilichoko kinyume lazima nikisahihishe. Haijalishi nani amekifanya. Yaani hiyo haibadilishi. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kuhubiri chuoni, nilipomaliza kuhubiri, nilipotoka tu madhabahuni, akapanda kiongozi wangu mmoja alikuwa mwenyekiti. Nikaanza kushangaa mahubiri yangu anaanza kuyasahihisha sahihisha kwa hekima za kijanja kijanja. Alafu asubuhi yake kwenye group la WhatsApp nikakuta makamu mwenyekiti ameandika waraka mrefu, amejitetea, lakini uhalisia alikuwa anakosoa mahubiri yangu. Nikamwangalia tu nikamsikitikia, sikuandika hata chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikuwa ninajua Mimi nimeongea kile ambacho Mungu amesema. Sasa yeye kwa sababu hajasikia kutoka kwa Mungu, kwa hiyo yuko tu anapiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu, moja, tutubu dhambi na kuziacha. Mbili, tushike maagizo ya nani? Ya Mungu. Wewe unatakiwa ushike Biblia. Ndiyo maana wewe uliyeokoka ni muhimu uwe na Biblia. Kwa nini? Kuna baadhi ya mambo kwenye Biblia wewe mwenyewe ukisoma unaelewa kabisa ya kwamba hili jambo kwenye Biblia limekatazwa, hili halijafanya nini? Halijakatazwa. Ukisha kufahamu hayo mambo, hata kama mtu mwingine akija akikudanganya, wewe hutakubali kwa sababu umesoma Biblia ambacho imesema. Kwa sababu sisi hatuishi kwenye ndoto za mtu ya kwamba alilala akaota nini, au ana maono gani, au ana ufunuo gani. Hayo siyapingi kwa maana ya kwamba hamna ufunuo wala hamna maono, yapo, lakini msingi wake inabidi iwe nini? Biblia au neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunaelewana watu wa Mungu. Jambo la mwisho ambalo linaonyesha uhalisia wa maisha ya wokovu, na tutakuwa tunamaliza hapo, baada ya pale tutaomba. Jambo la mwisho ambalo linaonyesha uhalisia wa maisha yetu ya wokovu ni ushirika wetu na Mungu. Ushirika na Mungu. Watu wa Mungu, tumeokoka. Baada ya pale Mungu ametuita twende kwake, akatusamehe dhambi, akatufutia. Baada ya pale ametupa agizo la kushika amri zake. Lakini hajaishia tu kutupa agizo la kushika amri zake, lakini jambo la tatu ambalo Mungu amelifanya kwenye maisha yetu ambalo linathibitisha uhalisia wa wokovu wetu ni ushirika na yeye. Sasa neno ushirika, Sasa neno ushirika sio nisemaje? Unajua ushirika ni zaidi ya neno ushirikiano. Bwana Yesu asifiwe. Unajua unaweza ukasema ushirika alafu watu wakaelewa ni nini? Ushirikiano. Watu wanaweza wakashirikiana lakini hawako pamoja. Sasa neno ushirika lina maana ya kwamba watu ambao wanafanya kazi pamoja. Mfano mwepesi, unaona mikono yangu hii. Bwana Yesu asifiwe. Nikifanya hivi, nikiunganisha hivi, hivi ndivyo tunavyosema ushirika na nani? Na Mungu. Yaani Mungu ametuita ili kwamba yani tushirikiane naye kwa namna hii, yani tuunganike naye. Neno la Kiingereza anatumia intimacy. Intimacy kwa maana ya kwamba kuingiliana, kwa maana ya kwamba mkono huu umepita huku na huu umepita huku, yani mmeshikana hivi. Huo ndio ushirika na Mungu, kwa maana ya kwamba Mungu anakuwa pamoja na sisi, yani tunakuwa pamoja na yeye. Na ndio maana neno la ushirika ambalo Mungu amelitumia kwenye Injili ya Yohana, Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza, amesema hivi: mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Hapo Yesu alikuwa kwa wakulima. Yesu alikuwa na tabia, akienda kwa wakulima anaongea kama mkulima, akiita kwa wafugaji anaongea kama mfugaji. Ndio maana alisema mimi ni mchungaji mwema. Alipoenda kwa wafanyabiashara akageuka kuwa mfanyabiashara, akasema mtu mmoja alipewa talanta 5. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasoma mazingira. Bwana Yesu asifiwe. Mimi point yangu ni hapa, anasema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Hapa anasema hivi, yeye ni shina, halafu sisi ni matawi. Sasa swali jepesi, shina likiwa limekaa hivi, ukikata tawi, tawi linaweza likaendelea kuishi? Linanyauka, si ndio? Kwa maana ya kwamba ukichukua tu ili tawi ukaliondoa kwenye shina, uwaga linakufa, linanyauka. Ndivyo ambavyo sisi maisha yetu yalivyo. Yaani wewe ukitenganishwa na Yesu kiroho unakuwa umenyauka. Ndio maana pale Yesu anasema hivi, akae ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huwaga anazaa sana. Sasa neno la ajabu ambalo Yesu ametumia hapa la kuonyesha ushirika na yeye, amesema hivi, kaeni ndani yangu na mimi ndani. Sasa nani yuko ndani, nani yuko nje? Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu anasema ya kwamba mimi nikae ndani yako na wewe ukae. Mfano mwepesi ni ule urafiki ambao watu huwa wanasema huyo ni rafiki yangu wa moyo, yuko moyoni mwangu kabisa na yeye niko moyoni. Sasa nani yuko ndani, nani yuko nje? Yaani ile haimaanishi ya kwamba kuna mtu yuko ndani na kuna mtu yuko, ila ni ushirika ule ambao kiasi kwamba watu wameshikana, huwezi kuwatenganisha. Ndio maana Paulo kwenye Warumi anasema ya kwamba ni nini kitutenge na upendo wa Kristo?
Je, ni njaa, ni mauti, ni upanga? Anahitimisha kwa kusema hamna kitu kinachoweza kututenga na upendo wa Yesu. Maana yake kumbe wewe ili wokovu wako uwe halisi, inabidi uwe na ushirika na Mungu ambao hauwezi kutenganishwa. Na huo ushirika na Mungu ni lazima uzingatie haya mambo mawili ya juu niliyoyataja: utubu dhambi na kuziacha, ushike maagizo ya Mungu. Lakini kitu kingine, Roho Mtakatifu awe ndani yako akuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, kiuhalisia kabisa, na hii ni Biblia imesema hivyo, sio mimi. Biblia imesema hivi, mtu ambaye hana Roho Mtakatifu kibiblia hajaokoka. Kwa nini hajaokoka? Hajaokoka kwa sababu Yesu anapokuhesabia haki, anakutakasa na kufanya upya, anapokuingiza kwenye familia ya Mungu. Kumbuka Adamu alipokosea, Roho Mtakatifu ndani yake aliondoka. Kwa hiyo wewe unapotubu dhambi na kuziacha ukaokoka, baada ya pale jambo la ajabu ambalo inabidi lifanyike, inabidi Roho Mtakatifu arudi tena ndani yako, ili uhai ule ambao Adamu aliupoteza urudi ndani yako tena. Kwenye Mwanzo 2:7 anasema hivi, Mungu akatengeneza udongo akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, baada pale akampulizia pumzi ya uhai. Sasa lile neno pumzi ya uhai halimaanishi kupuliza hivi kwa kutoa pumzi, lina maana ya kwamba Mungu alitoa sehemu ya roho yake akaiweka kwa mwanadamu, ila mwanadamu alipotenda dhambi ile kitu ikaondoka. Kwa hiyo sisi tunapookoka ile kitu Mungu anaturudishia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiingia ndani yako ndiye anayeleta uhai na uzima wa kiroho. Mnanielewa watu wa Mungu? Roho Mtakatifu woga akiingia ndani yetu ndio analeta ule uhai na uzima wa kiroho. Na hapo ndipo kwenye kiwango cha juu kabisa cha ushirika na Mungu. Maana Roho Mtakatifu akija ndani yako, kuna mambo atakuwa anakuambia, hiki fanya, hiki acha. Kuna mambo mengine hata kama hujafundishwa Roho Mtakatifu atakuwa anakukataza. Sasa watu wengi wana tatizo moja. Kuna mchungaji mmoja leo nilikuwa namsikiliza akasema hivi, Wakristo ambao wanasema wamejaa Roho Mtakatifu wamefaulu kwenye sehemu moja. Wamefaulu kwenye sehemu ya kujaa Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha na kuomba kwa kulia na machozi. Ila wamefeli sehemu moja inayoitwa kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu hakuongozi kwenye maombi. Kwenye maombi anatumika kama nguvu ya kukusaidia kuomba, lakini pia anakuombea. Lakini Roho Mtakatifu anakuongoza ukiwa kwenye maisha yako ya kawaida kule. Kwa maana ya kwamba unajua unaweza ukalala wewe ukasema hivi, mimi wiki hii nitafunga Jumapili. Ukalala ukaamka Jumatano, Roho Mtakatifu ukaamka tu na shauku ya kwamba leo funga, ukaigomea ile sauti. Pale umemgomea nani? Roho Mtakatifu. Umemzuilia asikuongoze. Wewe unaweza ukawa umekaa umetulia hivi nyumbani kwako, ndani yako unasikia moto unawaka, nenda kaombe. Ukasema nitaenda kuomba baadaye. Ile baadaye ukija kuomba, ile nguvu ambayo ulikuwa unahisi kwa wakati huo haipo tena. Shida ni nini? Ulimgomea nani? Hapo ndipo tumefeli. Roho Mtakatifu anasema nenda kaombe, wewe unasema nitaenda kuomba baadaye. Roho Mtakatifu anasema funga sasa hivi, leo hii. Wewe unasema ya kwamba nitafunga Ijumaa kama vile ambavyo nimepanga. Pale unajiongoza kwa akili zako, umeshindwa kwenye ushirika na Mungu. Na hapo ndipo uhalisia wa wokovu unapofeli. Ndiyo maana unaweza ukapiga kelele Jumapili, ukahubiri, ukalia mpaka na machozi, ukatoa mpaka jasho, watu wakaja mbele wakalia, wakatubu, wakagaragara. Mimi sasa hivi nimejifunza jambo moja, siamini machozi ya mtu kiwepesi. Kwa sababu kuna watu Jumapili unaweza ukahubiri, baada pale wakaja mbele wakalia, wakagaragara, ila siku inayofuata tu waishakiuka tena, waishakiuka. Unaweza ukafundisha kwa habari ya ibada ukasema hivi, watu wa Mungu, Mungu ametuita tumwabudu, kwa hiyo inabidi tuje kumwabudu. Kama ni Jumapili tuje tumwabudu, kama ni Jumatano tuje tumwabudu, kama ni Ijumaa tuje tumwabudu. Wakakusikia vizuri kabisa, wakalia, wakatubu, Mungu tusamee. Jumatano tena hawa Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio uje ugundue kuhubiri au kuchunga sio kazi nyepesi, kwa sababu unawafundisha watu wana akili timamu, wanasikia, baada pale wanalia, hapo baada pale hawafanyi. Shida ni nini? Hawa watu inawezekana, moja, jambo la kwanza, walikuwa wanalia tu kwa sababu ya mudi, sio Roho Mtakatifu.
Lakini mbili, inawezekana ni Roho Mtakatifu kweli walikuwa wanatubu, lakini baada ya kufika ile siku, baada ya pale Roho Mtakatifu anaanza kukukumbusha. Unajua Roho Mtakatifu waka hawasukumi kwa lazima. Kuna ka sauti tu kadogo kalaini kanakwambia nenda ibadani, muda wa ibada. Unasema hii kazi kwanza niipige. Unaacha. Yaani ni ka sauti tu kepesi, hata akakulazimishi. Kanakwambia kwa sauti ya upole kama Elia, unagoma. Ukishagoma tu Roho Mtakatifu anajiondokea zake. Yaani maajabu ya Mungu huwaga halazimishi watu. Anakwambia, ndio maana anasema hivi, ninakushauri, nimekuwekea njia mbili mbele yako, uzima pamoja na mauti, ila ninakushauri, sio ninakuamuru, ninakushauri, chagua uzima ili uishi. Yaani Mungu hakulazimishi, anakushauri. Hicho ambacho Mungu huwaga anakifanya. Roho Mtakatifu anakuongoza kwa kukushauri. Ndio maana Roho Mtakatifu anaitwa mshauri wa ajabu. Sasa wewe ukimgomea, hapo ndipo wokovu wako unaposhindwa kuwa halisi. Unaweza ukawa umekaa unaongea na mtu, baada ya pale ukatamani utamke neno. Wakati unatamani kutamka, kuna kitu moyoni kinakataa, kinakuzuia. Baada ya pale unajilazimisha, unaongea. Baada ya kuongea unaweza ukaibuka ugomvi, au baada ya kuongea unaweza ukaona kuna jambo halijaenda sawa. Ulimkatalia Roho Mtakatifu. Inawezekana wewe ni mama unaongea na mume wako, unatamani uongee neno fulani, Roho Mtakatifu anasema ile ili usiongee. Unajilazimisha, unaongea. Baada ya pale kuna mambo hayaendi vizuri. Shida ni nini? Ulimgomea Roho Mtakatifu. Kuna baadhi ya mambo hata kama unaongea hivi, unaweza ukatamani uongee, Roho Mtakatifu anakataa. Kuna muda mwingine unasema napanga safari, naondoka, naelekea mahali fulani, moyoni panagoma, panakataa, unajilazimisha, unaenda. Unaweza ukaenda na ukarudi usione chochote kilichotokea, ila kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo mengi yameharibika, na utaanza kuona matokeo yake kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Roho Mtakatifu anawaongoza. Kuna siku moja hata sijuagi mpaka leo sijawahi kujua. Kuna siku, kuna kipindi nilikuwa chuoni mwezi wa ngapi huu, mwezi wa pili, sio wa pili. Kuna siku tu nikaamka asubuhi, kuna kipindi natakiwa niende darasani. Moyoni nikitulia hivi nasikia machozi mengi yanatokea moyoni, yananiambia usiende darasani. Sasa nisiende darasani, nimekuja kusoma. Ninajaribu kwenda hivi, yani moyoni panalia. Nikasema hivi, ulaja agaoka tengwa na mapanga ugomanaga afu bokera kwanje kuyulila. Nikajituliza zangu sikwenda. Alafu nilipoacha kwenda nikapata amani ya moyo mpaka siku hiyo ikapita. Siku nyingine nikaenda tu vizuri. Sasa sijui kulikuwa kuna nini, na mpaka leo sijui kulikuwa kuna. Niliamua kumtii Roho Mtakatifu. Maana yake inawezekana ningeenda, kulikuwa kuna mabaya mbele yangu. Inawezekana Mungu angeondoa mabaya, lakini kuna mambo yangeharibika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwaga anatuongoza taratibu kabisa, ila kwa sababu ya ugumu ule wokovu uhalisia wake unaondoka. Watu wa Mungu, Mungu ni halisi, Mungu sio hadisi. Yaani inabidi tukue kiroho, tufike sehemu Mungu ndo anatuongoza. Kila tunachofanya anakuwa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame tuweze kumshukuru Mungu. Kwa hiyo kwa habari ya uhalisia wa wokovu nimekufundisha hayo mambo matatu. Tumeokoka na kweli tumeokoka kwa kutubu dhambi zetu na kuziacha. Lakini mbili, tunatakiwa tushike amri za Mungu ili wokovu wetu uwe halisi. Na tatu, tuwe na ushirika na Mungu, kwa maana ya kwamba Mungu ayaongoze maisha yetu kwa Roho Mtakatifu ndani yetu. Ningeweza kukusomea maandiko mengi lakini hatuna muda. Lakini kwenye Warumi 8 Paulo anaelezea, anasema ya kwamba mtu asiyekuwa na Roho wa Kristo sio wake. Lakini pia anasema Roho Mtakatifu huwaga anashuhudia pamoja na roho zetu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Yaani unapokuwa unaambiwa neno la Mungu, kama Roho Mtakatifu yuko ndani yako, Roho Mtakatifu anakuwa anashuhudiwa kabisa ndani ya kwamba hili unaloambiwa hili ni la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamhitaji sana Mungu atusaidie ili maisha yetu ya wokovu yawe halisi, yasiwe hadisi, yasiwe hadisi. Kama nilivyouliza swali la mwanzo ya kwamba nini ambacho wewe kitakutofautisha na watu ambao hawajaokoka? Matendo yako. Na matendo yako ndipo hapo kwenye kutubu dhambi na kuziacha. Na hayo matendo yako inabidi yawe Ni uthibitisho wa kile kilichoko ndani yako. Kama ndani yako kuna kitu kingine na unachokisema na unachokifanya ni kingine, kuna tatizo kwenye wokovu wako. Ni lazima umhitaji Mungu akurekebishe ili kwamba kila ambacho uwaga unakiwaza. Na ndi anasema kwenye Zaburi 19:14, Daudi anasema ya kwamba maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu na yapate kibali. Maana yake kumbe kila ambacho anachokiwaza kinapokuja kutoka kwenye kinywa ni kile kile, hata anachokitenda ni kile kile. Huo ndo uthibitisho ya kwamba huyu mtu ameokoka. Ila kama ni tofauti na hapo, kuna tatizo kwenye wokovu. Na kama ushirika na Mungu unakuwa umepungua, kuna tatizo. Tunamhitaji Mungu haya maisha ya wokovu yawe halisi, sio hadisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati huu twende tukamwombe Mungu, tumwambie Mungu aweze kutusaidia maisha yetu ya wokovu yawe halisi, yasiwe hadisi tu.